Wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ikhwatul a'izza, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala falaqad faza almuttaqun. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu fi muhkami tanzilihi: innama alkhamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Wa yaqulu aidan: waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayhi. Al-aya. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala falaqad faza almuttaqun. Nawahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, hakika wamefaulu wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Tumeisoma aya ya kwanza pamoja na aya ya pili, ambayo ya kwanza pamoja na ya pili inatupa anwani ya mada yetu ya leo, msiba katika tiba. Msiba katika tiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani tukufu, hakika si jengine pombe, au kwa lugha ya urahisi kabisa ulevi, walmaisir na kamari, wal ansab na mambo ya masanamu, wal azlam na upigaji ramli, rijsun min amali shaitan, ni uchafu katika amali za kishaitan. Fajtanibuhu, epukeni hayo. Akasema tena Mwenyezi Mungu, waqad fassala lakum, hakika Mwenyezi Mungu amewafafanulia nyinyi, ma harrama alaikum, kile ambacho Mungu kawaharamishia, illa madturirtum ilayhi, isipokuwa kwa kile kitu ambacho nyinyi hamuna budi nacho kitu kile wakati ule, kitahakuwa kwenu nyinyi charuhusika kwa kipindi kile. Haina maana kimekuwa ni halali moja kwa moja. Kile alichokiharamisha Mungu kitaruhusika kwa kipindi ambacho wewe huna budi mpaka kwa kile ndiyo wakati maisha yako yabakie. Hayo Mwenyezi Mungu ameyaeleza wazi. Tumetaja maudhui hii, msiba katika tiba. Je, twafaa kujitibu kwa haramu? Twafaa kujitibu kwa najisi? Hapa ndipo penye swali. Bila shaka kwa wepesi tunaweza kujibu haifai. Pamoja na hivyo, tuangalie kuna kauli ngapi katika masala kama haya. Zimekuja kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kauli ya kusema yajuz, inafaa. Kuna kauli ya waliosema kuwa yafaa kujitibu kwa cha haramu au yafaa kujitibu kwa cha najisi. Hawa waliosema kauli hii ni kama walivyopiga mfano wakasema, kama anna almuharramat, kama ambavyo vilivyoharamishwa, tubihuha adharurat, Vinahalalishwa na dharura. Kwa hivyo na kujitibu na haramu na kujitibu na najisi inafaa kwa kauli yao hii. Ndio akasema wakadhalika, basi vile vile wakasema alkhamru, hii pombe, yubihuha atadawi, inaihalalisha kujitibu nayo, qiyasan, kwa kiasi, ala akli almaita, kwa kuwa mtu huruhusika kula maiti wakati anapokuwa katika iftirar. Wakatumia kiasi hiki, lakini ni qiyasun fasida. Katika qiyas, wanaokuwa na ilmu ya usul fiqhi wanajua kiasi si kiasi tu, imegawanyika. Kiasi hiki kilichotumika hapa ni qiyasun fasid, kiasi ambacho ni fasid, kimeharibika, kiovu, kwa sababu ni qiyasun, kiasi ambacho yatanaqadhu ma'a dalil, ambacho huipinga dalili iliyo wazi, inapinga dalili ya Mwenyezi Mungu, inapinga dalili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Twende kwa kauli ya pili, waliosema la yajuz, yahrumu, haifai, ni haramu kujitibu kwa najisi, kujitibu kwa haramu. Wakasema kwa dalili ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ambayo imekuja katika Sunani Abi Daud kama ilivyokuja katika Muslim, inayosema ikitokana na Tariq bin Suwaid Al-Hadrami qala, asema qultu, nilisema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna biardhina, hakika sisi kule kwenye ardhi yetu, yani mjini mwetu. Inna biardhina, hakika sisi katika ardhi yetu, a'naban, kuna mizabibu, na asiruha, tunakamua tukatoa pombe, na asiruha, tunaikamua tukatoa pombe, fanashrabu minha, tukanywa hiyo pombe. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la, musifanye hivyo. Au kwa kauli nyingine asema hal nashrabu minha, tunywe? La, kauli ya Mtume asema wazi, awambia musinywe. Qal, asema farajatuhu, nikamrejelea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qultu, nikasema, faqultu, nikamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna, hakika sisi, nastashfi bihi almardha au lilmardha, hakika sisi tunatumia hiyo pombe kutibia wagonjwa. Kauli ya sahaba hii asema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunatumia kuwatibu wagonjwa. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna dhalika, hakika hiyo ambayo mwasema mwatibia wagonjwa, laysa bishifain, si tiba wala si dawa, walakinahu, lakini hiyo daun, ni ugonjwa. Kwa hivyo kiasi kilichotumika katika kauli ya kwanza utakiona wazi kinagongana na dalili iliyo wazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume kaulizwa kujitibu nayo Na yeye akasema hakika hiyo si tiba, huo ni ugonjwa. Moja kwa moja kiasi kinagongana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, angalia katika faida za hadithi hii, tutazitaja mbili walizozitaja wanavyoni kwa kiasi ya ufahamu tulionayo. Wakasema anna Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka, lam yaj'al shifaan fima harrama alaina, hakujalia tiba katika kile alichotuharamishia sisi. Faida tunayoipata katika hadithi hii ndiyo hata imekuja kwa Bukhari kwa tarika ambayo ni mauquf, inayosema ya kuwa Mungu hakuwahalalishia dawa kwa kile ambacho amewaharamishia. Faida ya pili ni kuwa ma yumkin, haiwezekani addawau, dawa, an yusahih albadana, ikaweza kufanya mwili ukawa sawa, ikatibu mwili, kisha vile vile wayusqima al-aqla, ikaiuguza akili, ikaitia magonjwa akili, kwa sababu pombe inatia ugonjwa akili. Mwangalie mlevi sasa, ni kwamba yaumiza akili. Haiwezekani tiba iwe itatibu mwili na iumize akili, kisha vile vile wadina na dini. Hizi ni faida mbili tunazozipata, na wazi wazi tunaona tunapata tahrim ya moja kwa moja kwamba hatuwezi kujitibu kwa vya haramu wala hatupaswi kujitibu kwa najisi. Ndiyo ukaona msiba unaotukabili sasa sisi ni msiba ya kuwa tutalishwa dawa ambazo zina haramu, tutalishwa dawa ambazo zina najisi. Nilipoiona taarifa inayoeleza ya kuwa kitendawili cha korona huenda kikapata tiba au teguzi yake kutokana na mmea unaokinzana na Kenya, bangi, kuwa utafiti uliofanywa Amerika katika chuo kikuu kimoja, sijui chaitwa Oregon, kikaeleza kuwa wameona katika tembe tembe za bangi kuna nguvu kubwa ya kutibu ugonjwa wa korona. Na chanjo ndizo hizo ambazo tunataka kuwekewa kila mahali, tusiweze ingia mpaka tudunge chanjo. Service fulani tutaweza kosa tusipokuwa na chanjo. Je, haramu zitaingizwa kinguvunguvu katika miili ama hazitoingizwa? Hapo wamejaribu kwa bangi, kutakuja na kwa nguruwe, kama ambavyo wamefika mahali wakathibitisha kuwa jicho la nguruwe linaweza kufaa sana kwa mwanadamu anapokosa jicho, aweze kuishi nalo, atumie. Wewe kama Muislamu ati ukose jicho, uwekwe jicho la nguruwe, utaswali lini wewe? Hebu niambie, litataharika lini jicho la nguruwe liwe tahara na wewe utawadhi uswali? Hivi ni vitu ambavyo tayari baadhi yao vimeonyeshwa, kuonyeshwa kwamba wamejaribu kila aina ya kiungo, lakini wakapata jicho la nguruwe ni jicho ambalo anaweza mwanadamu kuishi nalo.
Sasa ikiwa wewe utaona kwamba ni iftiraru mpaka niwe na jicho uwekwe la nguruwe, Muislamu utaswali lini? Na utuambie na akhira utaingia nalo katika pepo. Kwa hivyo tutahadharini, ni msiba katika tiba ambao unatuelekea haswa umma wa Islamu. Lazima tuwe makini, tuangalieni lile ambalo litaweza kutufaa katika hali kama hii, na huku ni kujaribu kufanya ulimwengu ukubali yale watu wanayoyataka ya haramu, ukubali yale watu ambao wanataka, wamezoea kula najisi na wengine wale najisi, hawawezi kufikiria kuwa hiki kwa Waislamu hakitumiki. Ikiwa hivi ulimwenguni karibu mataifa 40 ni halali kwa wao bangi. Ikiwa Kenya mwaka wa 2021 tarehe 17 mwezi wa 3, katika taarifa wakieleza kwamba marastafari wenye dini hii ya marastafari waenda mpaka kotini wataka bangi ihalalishwe Kenya, kwa sababu wamesoma katika vitabu vyao kuwa huruhusika hasa wakati wa ibada mtu avute bangi. Angalia mgongano wa mwanadamu na Mungu. Mungu asema ndani ya Qur'ani ya kuwa la takrabu salata wa antum sukara, musiikurubie swala na ilhali muwalevi. Watu huenda kotini kwa kuwa wakati wa swala zao wanaruhusika. Wewe umeambiwa usiwe mlevi, usikurubie ile swala. Sasa wewe ndani ya swala ndiyo ati wasema inakufanya uruhusike, umesoma katika kitabu. Hali kama hii, na tunavyoijua nchi yetu na watoto wetu na wazee wetu, manake wavutao bangi si watoto tu, kuna mijizee haijafikiria kutubu mpaka leo, wao bangi kuruka, wengine pombe. Mtu atembea na mkongojo bado anao ulevi, hakujahalalishwa. Mambo ni haya. Je, kukihalalishwa tutakuja kupata na maimamu hapa. Mtu ansujudu mwamngojea dakika 20, yeye kumbe bado nahwa zake na nini zake zimemjaa. Kwa hivyo ni mambo ambayo ni hatari. Na Kenya vile vile ilipofanywa utafiti mwaka wa hiyo hiyo 2019, walifanya utafiti wakasema Wakenya milioni 3.3 ni watumizi wa bangi. Hali kama hii, ruhusa haijatoka. Je, ikitoka? Watu wamekwenda kotini, walitaka hili, na kuna na mawakili wamesimama wima kuutetea ulevi kama huu uruhusiki. Ukisharuhusika huo, wafikiri wenye vibugizi watakubali? Wafikiri wenye vibugizi watakubali? Hawatokubali. Kwa nini muruhusu hiki mukizuie hiki? Na hii ni tabia ya baadhi ya mambo. Leo hii tumeambiwa ni tiba. Ni mwaka jana tu mwingine atengeneza juisi ya miraa, juisi ya miraa ambayo itakuwa iuze atakayeitie sokoni. Hai, juisi ya miraa jamani, hivi hivi majani yanavoliwa wandawazimu wamejaa katika mitaa yetu. Hebu niambie, na itakaporuhusiwa juisi ya miraa kutakuwaje? Kutakuwaje?
Ikisharuhusiwa, mumealikwa lima tula harusi, munkwenda kula, mara mwashikana mikono tu, hamujui ulevi, munlisho ulevi pale, mwatoka mengine mgongo na magari barabarani kwa sababu munyesha juisi ya miraa wapi? Katika lima tula harusi. Haya ni mambo ambayo Kenya yajaribiwa, na leo yataruhusiwa tutamalizika sisi. Kwa hivyo huu ni msiba. Ikiwa Amerika wameliona hili, wafaa waliangalie kwa upande mwingine, wafaa waliangalie kwa uzito sana, kwa sababu haliruhusiki katika sheria ya Mungu. Mungu mwenyewe amekataa, kama Mtume alivyomkatalia yule sahaba akamwambia kuwa hiyo si tiba, huo ni ugonjwa. Lazima ujue kuna shuruti, kuna sharti za kumfanya mtu atumie cha haramu. Ibn Uthaymeen akataja sharti mbili. Akasema sharti ya kwanza, an yadtarra ila hadhihi almuharrama, ni mtu awe hana budi isipokuwa kwa haramu hii. Mathalan, tupige mfano, uko mahali wala wewe ukakawa na tonge, tonge lile likawa halipandi halishuki, roho yatoka na hakuna cha kushushia tonge lile isipokuwa pombe ndiyo iliyoko pale, maji hakuna, hakuna kitu kingine, na wewe wafa wakati ule. Hapo ndipo wewe utaruhusika kupiga lile tama la pombe ili tonge lishuke. Likishashuka basi iliyobakia iache vile vile, useme atamalizia vile vile. Hiyo ndiyo idtirara ambayo ameambiwa mtu. Leo kwa watu wanafanya majaribio moja kwa moja, marukia bangi jamani, zishamalizika dawa, ushamalizika utafiti. Tuweni makini. Kwa hivyo hii ndiyo sharti ya kwanza, uwe katika idtirar, yani huna budi isipokuwa kile na hakuna kingine chenye kuokoa isipokuwa kile. Hiyo ni ya kwanza. Sharti ya pili, antandafia, ni kwamba antandafia dharura bihi, iwe ile dharura ndiyo ambayo yaweza kuondoka kwa kile. Sio wewe akihitajia lakini hakiondoi. Lazima iwe dharura yaweza kupelekea wewe ukitumie kile na kile kiondoshe lile ambalo limekuweka katika hali ya idtirar, babaiko la hali ya mwisho. Ikiwa ni kujaribu, basi kinabakia vile vile haramu, kile kitu hakiruhusiki. Tutahadharini tusije tukatumiliziwa au tukaletewa vitu vya haramu na sisi tukawa wepesi wa kuvikimbilia, hasa hiyo bangi ambayo Kenya hii ina majina mengi sana. Utasikia kila mmoja aita kwa jina lake, kila mmoja ana mbinu zake ya kuita. Utasikia huku pwani wengine wakwambia mjani, wengine wakwambia nyasi, wengine wakwambia marjuana, wengine wakwambia shalala, wengine wakuitia ngwawi, wengine wakuitia kindufulu, majina tofauti, kila mmoja ana jina lake Kenya hii. Kwa hivyo ni kwamba ni kitu kimekuwa maarufu kwa wao. Sasa wengine wakishatajiwa hivi, nafikiri walipoiona hii taarifa ya kuwa tiba imepatikana ya korona, hata asiyekuwa na korona atakwenda kudunga chanjo akishakusikia kuwa imekuja ya bangi, na pengine itakuwa mbure. Kwa hivyo ni mjani pasina kutoa pesa yako. Kwa hivyo tutahadhari Na haramu kama hizi na kutaka kuwekwa katika hali ambazo haziridhishi. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikia mema na kuyafuata, atujalie tupate dawa za halali, atujalie tupate tiba za halali na atuepushie haramu. Barakallahu.